Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumefika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaka, mimi wananiita Salim, nikumbushe jina.
Naitwa Henok.
Enoch. Asante sana Enoch. Saa hii usaamua kuwa Muislamu au bado kuna mambo kadhaa ambayo yanakuzuia?
Niko njiani nakuja.
Uko njiani unakuja, inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze na akupe hidaya uwe Muislamu, manake bila Mwenyezi Mungu kukuongoza huwezi kuwa Muislamu. Haya, nini kinachokuzuia sasa? Hebu kiweke mezani tukisikie.
Hakuna.
Hauna ile imebaki hata moja, hauna swali?
Niko na maswali mawili matatu hivi lakini
Haya, lete sasa swali moja moja ndio tumalize ile shaka kabisa, ndio ukiingia hakutakuwa na shaka yoyote uko nayo. Lete hayo maswali mawili matatu, lakini lete moja baada ya nyingine.
katika nini dini zilizoko duniani kuna Waislamu na Wakristo na wengi na wengine wengi.
Naam.
Ehe, na kwa nini tuseme kama dini ya Ukristo kuna denominations mingi under one religion, si ni hivyo? Sasa na nyinyi Uislamu ni moja ama kuna divisions? Juu nishasikia kuna watu wanajiita nini Sunni Islam, Jihad Islam nishajua ni akina nani hawa, ni wale wanajitahidi. Sasa hawa Sunni ni akina nani?
Asante sana. Ukisikia watu wanajiita Sunni, kwanza Mungu ametuambia sisi, ametuita Waislamu. Hiyo ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuita Waislamu. Lakini ukisikia labda mtu anasema yeye labda anafuata sunna za Mtume ndio labda anajiita hivyo, lakini Mungu ile title ametupatia sisi ni Waislamu. So tumepewa tuwe Waislamu na Mungu alituita Waislamu, hakutuita Sunni sijui Shia sijui nini, hapana. Mungu ametuita Waislamu na ametuambia tusife isipokuwa tumekuwa Waislamu. Mungu hajatuambia tusife isipokuwa tumekuwa grupu hii ama hii, hapana. Mungu hajatuweka hivyo.
Hiyo sio group ama nini?
22:78 ile iko kwa Qur'ani, ndio hiyo tunafuata. 22:78 Qur'ani
22:78 inasema, angalia babu ya 22 aya ya 70.
78.
Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Asante, asante,
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
asante, asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Asante. So Mungu ametuita jina la Waislamu, sisi ni Waislamu. Tena anatuambiaje? 302 Qur'an.
302 inasema,
Hajatuambia oh sijui anatuambia tuwe Waislamu wala tusife isipokuwa tumekuwa Waislamu. That's why tunakwambia sisi Waislamu. Kujiitaita sijui nini, hapana.
302.
Sikiza habari.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, cheni Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia tusife isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili.
So wale wanajiita Sunni Islam ni wale wanafuata juu hilo neno ni kama linatokana na Sunni.
Hiyo inatokana na sunna.
Sunna maana yake mienendo ya Mtume.
Sunna maana yake ni mienendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au pia yale maneno aliyoyafunza. Unaona yanapatikana katika hadithi.
So hawakujitenga na Uislamu.
Hajajitenga, yeye ni Muislamu. Anafuata sunna za Bwana Mtume na kila Muislamu anafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wao ni Waislamu,
Kila Muislamu anafuata sunna za Mtume.
Sawa, swali lingine.
Leta.
Wajua sabato iko? Wajua sabato iko?
Sabato. Sabato ilikuwa, lakini saa hii hakuna mtu ameamrishwa kuwa na sabato, kwa sababu wale waliokuwa wamepewa sabato habari zao zilisha.
hawako duniani.
Qur'ani 7:167. Walikuwa kuna watu walipewa sabato, lakini stori yao ilisha kwa sababu walilaaniwa, wengine wakawa manyani.
Wale walipewa hiyo amri hawako duniani.
Unaona? So ndio hiyo stori yao ikaishia pale. Mungu atawahukumu siku ya Kiyama. Sikiza habari.
700
767, anza 167.
Na wakumbushe alipotangaza Mola wako ya kwamba atawaletea Mayahudi mpaka atawaleta Mayahudi.
Asante. 163, anza 163.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Asante. Unasikia hawa watu walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Sawa eh? Sikiza habari.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Walikuwa wameambiwa na wamewekewa mtihani, wameambiwa msije mkafanya kazi katika siku hii ya Sabato, lakini kazi yao ilikuwa gani?
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi
Asante. Kumbe wale walikuwa ni watu wavuvi. So ni watu individual ambao walikuwa wamepewa hii kitu. Malizia usikie.
Samaki wao ulipowaijia juujuu siku ya Jumamosi zao,
Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao.
na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwaijia hivyo. Basi namna hivi tuliwatia mitihani
Yaani Mungu aliwatia mtihani wale watu.
kwa sababu ya kuasi kwao.
Teremka.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa.
Asante.
Waliposema pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua na au atawaadhibu kwa adhabu kali papo hapo.
Asante. Asante.
Wakasema tupate kuwa na udhuru mbele ya Mola wenu, kwa tumeonya lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa. Basi walipowapuza waliokuwa wakikumbushwa, tuliwaokoa wale waliokuwa wakikataza maovu, na tukawatesa wale waliodhulumu kwa adhabu mbaya kabisa kwa kuasi kwao. Na walipotakabari wasiache waliokatazwa, tuliwaambia kuweni manyani, manyani wadhalilifu.
Unasikia Mungu aliwapa adhabu akawaambia kuweni manyani wadhalilifu, wakaa nyani.
Adhabu wakawa wanyani.
Unaona hizi nyani nyani hizo, wakawa hizo nyani ambao ni wadhalilifu kwa sababu walikataa yale Mungu alikuwa anawaambia.
Amri ya Mwenyezi Mungu,
So wale walikuwa ni watu wamefanyiwa mtihani wao. Sisi hatujaamrishwa mambo ya kuheshimu sijui siku ya Sabato, tunaheshimu kila siku. Ndio tukawa kila siku tunafanya ibada na tunatekeleza amri za Mwenyezi Mungu.
So wale wafuatao na kutukuza siku ya Sabato wanafuata mila za wenyewe ama
Hakuna siku hizi, hakuna watu kama hawa, hakuna mtu kama hiyo, kwa sababu Sabato ilikuwa kwanza wanapewa chakula kutoka peponi.
amri kwa watu
Napata vizuri eh? Hawakuwa walikuwa wakila.
Jumamosi ya siku hizi.
Sasa chakula inatoka wapi peponi? Au unasikia watu wanajiita sijui watu wanatunza Sabato, ni watu ambao wameanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G.
Sabato
White. Naona kutoka hapa Michigan, America, headquarter yao iko hapo. Ni mtu alipoanzisha pale alikuwa na mambo zake, wakiwa na Mike Miller, wakawa wanashikana shikana, wakafanya wakasema. Kwanza Mike Miller kuna wakati alitangaza dunia inaisha, ikakosa kuisha. Unaona, wakawa wanaleta, kuna historia kubwa sana ya hawa watu. So hawa ni watu tu kidogo tuseme tu ni maisha tu yamewachangamkia, yani wamechanganyikiwa kidogo na maisha, lakini ni umati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wanafaa tuwalete wawe Waislamu.
waliotaota tu wenyewe
Okay, na kulingana na Biblia inasema baada ya siku ya Sabato alafu koma siku ya kwanza ya juma, hapo ndipo kidogo nilichanganyikiwa.
Sasa sio kupenda kwao. Sasa itasemaje baada ya Sabato siku ya kwanza ya juma? So
So Sabato ni Jumamosi, ikiwa siku ya kwanza ama siku ya saba.
hiyo sasa sina habari, kwa sababu hawa walipewa siku ya Jumamosi katika Qur'an, ndio tunaelezwa iko direct.
Umetoa Qur'an, Biblia.
Lakini katika Biblia mambo ya Sabato kwanza Mungu alikuja akaiondoa 4:4 kitabu cha Waebrania.
aliondoa. Ibrania ilitolewa
Hakuna kitu kama hiyo. Najua ni watu tu wanajiweka pamba masikio, lakini haki iko wazi kabisa. La watu watataka mwongozo wanaupata vizuri. 4:4 Waebrania.
4 Waibrania inasema kwa maana 4 Waibrania
Kitabu cha Waebrania 4:4.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
4 chapter 4. Asante. Asante. Asante.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani, aweka tena siku fulani.
Inasemekana wale waliokuwa wamepatiwa walivunja ile Sabato. Sasa Mungu akaweka tena siku fulani ambayo Biblia haikutaja ni gani.
Ni siku gani?
Unapata vizuri eh? Like,
Siku ya kwanza ya juma ni gani?
siku ya kwanza ya juma sasa sijajua mnahesabiwa kutoka kwa gani na gani. Sasa ndio ikuje nini? Sijui utahesabu namna gani ama mliambiwa na kanisa inahesabiwa namna gani au Biblia inasema uhesabu namna gani.
Kanisa ya Jumapili unahesabu siku ya kwanza Monday.
Siku ya kwanza ni Monday ndio wanahesabu wa Jumapili.
Wa Jumamosi nao
So na mimi wa Jumamosi nao wanahesabu Jumapili ndio siku ya kwanza.
na hata kalenda.
Sasa na mwingine akifungua kanisa yake Jumatatu atakuwa akihesabu Tuesday ndio siku ya kwanza.
Si hapo ni itakuwa fikira zake huyo.
Machanganyiko hiyo.
Haitakuwa zake kwa sababu ni maoni ya kila mtu. Kwa sababu hakuna kitu imeleta katika Biblia ikasema siku ya kwanza ndio hii mtaita hivi na hivi, unaona? So itakuwa tu ni kila mtu na mpangilio wake.
Sasa
Ile kitu tumewekewa sisi alhamdulillah ni kuabudu kila siku. Hatuna cha kuhesabu ati siku ndio uabudu siku fulani, hapana. Kila siku ya Mungu unaamka unaenda unamlilia Mungu. Sasa wewe ukijiwekea siku moja itakuwa ni balaa kwako, na ndio unaona watu wamehitirafiana katika hizo siku kwa sababu hawajui wataanza gani wataacha gani. So the best thing ni kumwabudu Mungu kila siku.
lakini kwa mujibu wa Biblia inasema baada ya Sabato siku ya kwanza ya juma. So naweza kuuliza hiyo siku ya kwanza ya juma ni gani?
Sina habari kwa sababu Biblia yenyewe ilisahau kuandika ni gani. Biblia yenyewe ikasahau kuandika kwa sababu lau ingeandika Wakristo wa Jumapili hawangeenda. Ilisahau kuandika.
Sio Jumamosi.
Ile walisahau kuandika. Lau wangeandika na kuambia kuna watu wamesoma hata wa Jumapili wangeacha waende Jumamosi. Hakuna.
Wa Jumapili wako na imani yao tofauti na wale wa
Kwani wa Jumapili wanaongozwa na kitabu gani?
Kwa hivyo unaruhusiwa Kristo, sio Biblia
Biblia.
Na wa Jumamosi wanaongozwa na kitabu gani?
Biblia.
Sasa wote wanaongozwa na kitabu kimoja na wote wako na fikra tofauti kwa sababu hawakuandikiwa.
Si ndio nakwambia wako na imani tofauti.
tofauti.
Na kitabu ni moja, na Mungu wao ni moja, na Yesu ni mmoja.
Hiyo. Yeah.
Si unaona sasa, hiyo ndio kuchanganyikiwa. Hiyo ndio kuchanganyikiwa.
Tena kuchanganyikiwa mchana hata sio usiku.
Hiyo ndio kuchanganyikiwa. Siku zote ni siku za Mungu na inafaa kila siku ufanye ibada. Mungu akikuamsha kila siku ufanye ibada.
So hamupumziki.
Sisi hakuna kupumzika. Labda uwe na hela zako, unataka kwenda vacation, na ukienda vacation lazima utafanya ibada. Hakuna kupumzika bado. Manake hata ukienda vacation, hata kama ni Dubai, ikifika wakati ya sala lazima uende usali, kwa sababu sala tano ni wajibu kwa kila Muislamu. Yaani wajibu ukisikia ni lazima, unawekewa ulazima. Hata ukichelewa lazima ulipishe hiyo sala usali. Unaona? Ni wajibu kwa kila Muislamu, kwa sababu ndio nguzo ya pili katika Uislamu ni sala.
So hakuna siku unaweza sema haya wacha nilenge leo.
Sio kama nyinyi ati Sunday ikifika unasema hii Sunday nalenga, wacha niende stori zangu.
Sio mimi.
Hapana. Sisi kila siku lazima uabudu, inakuwa ni ulazima.
Hapana, sio mimi. Mimi nimetoka huko.
Oh, wewe umetoka huko.
Nimetoka huko.
Sasa sisi Waislamu ni kila siku.
Sema ashhadu kama
Sasa kama umetoka, malizana na hizo swali ndio tuje tukiwa tunamalizia. Maanake haki nayo ndio hivyo, iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa haki. Sawa? So wewe usije uka nini, sisi kila siku alhamdulillah Mungu ametupatia tuwafanye ibada. Na ni lazima. Ni kama kufunga, pia kufunga ni lazima. Ukikosa kufunga unapata dhambi kama uko na uwezo wa kufunga. Kusema uko na uwezo wa kufunga ni kwamba huna maradhi ambayo ni chronic disease. Chronic disease tunasema labda kansa, yani magonjwa ambayo huwezi kaa njaa kwa tumbo, lazima ule chakula. Si unajua hiyo magonjwa ambayo ni ile ambayo ni kubwa. Kuna watu wanashikwa na vitu vinaitwa H pylori.
Yani tumbo unaambiwa na daktari isikose kitu, kwa sababu ikikosa kitu sijui maji fulani itakuwa nini, sijui itakuwa na shida gani, unapata vizuri. Lakini ukimaliza au kama hautafunga unawekewa option mara mbili. Hii ugonjwa ikikuondokea ulipize hizo siku, sawa? Kama sio hivyo basi ulishe mtu, yani wewe unafutulisha watu kwa niaba yako, unanipata vizuri eh? Kwa sababu uko na ile dharura. Lakini kama huna ugonjwa, wewe uko smart, lazima ufunge. Ni sawa kwenda hija kama uko na uwezo, Allah amekujalia uwezo na ukakataa kwenda hija, unapata dhambi. Mungu amekupa uwezo na Mungu anajua. Unanipata vizuri eh? Mungu ndio mtoaji wa riziki, anajua huyu kaka nimempa riziki.
So wale wenye wako huko wanajaa huko Maka, wanatoka, wengine wanatoka US, wengine wanatoka Australia, nchi tofauti tofauti.
Wanatoka Kenya, wapi, kila mahali. Ukiwa na uwezo lazima uhiji. Kama huna uwezo, Allah anajua huna uwezo. Unanipata vizuri? So mambo ya Uislamu, hata zaka. Unaona zaka? Zaka inatolewa mwaka mara moja. Kama wewe umefikisha ile kiwango cha kutoa zaka na ukakataa kutoa zaka, unapata dhambi. Na Mungu amekupa mali, ukakataa kutoa, unapata dhambi.
Sio kila mwezi ama
Sio kila mwezi. Kila mwezi kwani ni kodi unalipa ya nyumba? Hai, nyinyi nanyi mnahadaiwa. Zaka inatolewa mwaka mara moja, na ni ile mali ambayo imezunguka katika hiyo mwaka. Umefanya nini? Ile profit ambayo umeipata unatoa zaka katika ile, alafu unatoa 2.5%.
quarter.
Ukitoa alafu unatafuta maskini, mtu ambaye hana namna, unamtoa katika ule umaskini, unamfungulia hata kama ni biashara au kitu yoyote ile unampatia aweze naye mwaka ijayo atoe kwa mwingine. Ni kumaliza poverty katika watu. Zaka Mungu ameweka hivyo, lakini sio mnachukua mnapatia mtu mmoja yeye anakula peke yake. Hapana, sio hivyo.
Sema sio wanachukua, mseme sio mnachukua, sio nyinyi.
Sijasema mnachukua kwa sababu wewe uchukui. Nasema kwa mfano most of kwa mfano kama Wakristo wengi unapata wanachukua wanasema 10% ambao haiko ati kila mwisho wa mwezi, ati kila mwisho wa mwezi wewe unatoa 10%, huyu mwingine 10%, ndio nakwambia.
Ukiongeza 10%, 10, 10, 10.
Alafu ati wanaenda wanapatia mtu mmoja, na ule mtu anayepatia ni mtu ambaye ni tajiri tayari, anatembea na V8 ama anatembea na Lexus 600, nasikia inatoka almost 24 million. Unaona, alafu wewe unampelekea ile ile pesa. Ni kuongeza tajiri utajiri, sio hiyo. Mungu hajaweka hivyo, ameweka utaratibu. Hii inatolewa kwa ajili ya wale hawajiwezi, wanainuliwa kutoka katika ile dhiki yao. Pata. So Uislamu uko wazi kwa kila jambo, hauna uzito. Dini peke yake Mungu ameweka wepesi ni Uislamu, haina uzito wote katika mwanadamu. Wewe saa hii ukisilimu utakuwa ukisoma kama ni 1 hour jioni kuanzia saa 2, kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Umetoka kibarua yako umefanya, unaingia pale mosque unasoma saa 1 mpaka saa 2. Unaona, Sunday ndio unaweza kuja ukasoma masaa 3 kwa sababu labda hakuna kazi. Yaani imekuwekea wepesi. Na kwa nini nakuwekea ni wajibu kusoma? Ili usije ukadanganywa na yeyote kuhusiana na dini. Uwe unajua dini inaamrisha hivi na dini imekataza hivi. So mtu akija na hoja akikwambia, utamuuliza hebu nitolee dalili. Nataka dalili na hoja. Hii habari zako umeongea nzuri sana, lakini zatoka kwa kitabu gani? Akikwambia inatoka kwa hadithi ya Mtume, hadithi gani? Unaambiwa ni hii na hii, unamwambia lete, unasoma wewe mwenyewe, unaona ni kweli iko. Kwa nini? Kwa sababu uko na ile basic ya Uislamu.
Okay, twende kwa swali lingine.
Lakini swali lingine leta.
Paulo, Saulo na Barnaba ama Paulo na Barnabas mnawatambua kama nani? Nilisikia nani Pastor Andasha akitoa ndani ya Quran.
Paulo na Barnabas hawako ndani ya Qur'an. Hiyo zinaitangwa gonjera tu, hawako katika Qur'an.
Kabisa. Si walitoa huko.
Sasa ametoa andiko gani? Aya gani ametoa? Hizo ni stori za Pauko Pakawa. Alitoa aya gani inayosema Paulo na nini wako ndani ya Qur'an?
Walisema wako kama mitume
Qur'ani ngapi? Hawako katika Qur'ani. Mitume wametajwa katika Qur'ani, hakuna mtume anaitwa Paulo ndani ya Qur'ani, hapatikani.
na Barnaba.
Sijampata. Hata Barnabas hayuko ndani ya Qur'ani. Mitume waliotajwa na baina ya Nabii Isa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katikati yao hakuna mtume aliyekuja. Hadithi sahihi iko ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iko sahihi ambayo inasema baina ya Nabii Isa ibn Maryam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katikati yao hamna mtume aliyekuja. Hamna. Angekuja tungeambiwa. Hamna. Kwa sababu Nabii Isa anayesema anayekuja nyuma yake sio Paulo, anasema nani? 61:6 Qur'an.
61:6.
61:6 Qur'ani.
Yesu alitabiri kukuja kwake.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye
Nabii Isa ibn Maryam alitabiri, anasemaje?
na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na akumbushe aliposema Yesu mtoto wa Maryam, alikuwa anaongea na Mayahudi,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
ya Banu Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad,
Na au unasikia? So Yesu alipotabiri anasema mtume atakayekuja nyuma yangu ataitwa Ahmad au Muhammad. Full stop. Hajasema Paulo. Paulo ni mtu aliyejitokeza na alikuwa ni kruseda. Makruseda ni wale watu walikuwa wakienda wakiua watu, wakifundisha watu imani yao wanataka, kwa sababu yeye Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo dunia nzima, na bila Paulo hakuna Ukristo, haupatikani Ukristo. Ukiondoa Paulo ndio Ukristo unaondoa, na ukiondoa Paulo ndio umeondoa Urumi, kwa sababu Ukristo ni Urumi, ni tamaduni za Kirumi.
Hapana.
Ni tamaduni za Kirumi, kwa sababu 1:7 kitabu cha Warumi, tamaduni za Kirumi, hata imani yenyewe ni ya Kirumi. 1:7. Na ndio unaona Warumi walikuwa wanaabudu miungu mitatu, na Wakristo nao wana kitu wanaita Trinity, utatu, ambao hakuna nabii aliyekuja akafunza utatu. Nabii Isa ibn Maryam hajafunza utatu, Nabii Musa hajafunza utatu, Nabii Ibrahimu alayhi salamu hajafunza utatu. Umekuja kufunzwa na Dr. Paulo wakati ametumwa na Warumi. Warumi 1:7, imani yenyewe ya Warumi.
kwa wote walioko Rumi
Tena anasema kwa wote walioko Rumi.
wapendwao na Mungu.
Tena anasema hawarumi wanapendwa na Mungu. Na ndio unaona nyinyi mnawaita watakatifu. Ule mzee sio mtakatifu.
Sio mimi, ni wa Kristo.
Oh, ni Wakristo wewe uko katikati sasa. Asante sana. So wale wanamuita mtakatifu anakosea. Ule mzee si mtakatifu. Hamna binadamu aliye mtakatifu. Yesu katika 18:18 Luka anaambiwa mwalimu mwema, akasema mbona unaniita mwema hali ya kuwa hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake? Alafu nyinyi mnamuita mzee hapa. Alafu siku hizi ni mgonjwa pia, mpatwa na ugonjwa, tunamwombea tu Mungu ampe shifa na asilimu, kwa sababu anatembea pia na wheelchair. Na Wakristo duniani wanafanya miujiza, in the name of Jesus, pepo toka, kiwete tembea, lakini wameshindwa kwenda kufanyia popu miujiza. Ndio unaona hii miujiza tunasema ni ya feki. Kama wanafanya miujiza wangemfanyia popu muujiza atoke kwa wheelchair, atembee, anasukumwa na wheelchair, na ndio haki ilivyo na ndio ukweli ulivyo.
Atembee.
Anasukumwa na wheelchair, mgonjwa miguu.
Hawa ni watu wa kulipwa, si eti ni viwete vya kweli.
Oh, kumbe unajua.
Unajua.
Oh, malizia sasa.
Neema na iwe kwenu na amani toka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Asante.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu, kwa ajili yenu nyinyi wote, kwa kuwa imani yenu
Asante. Kwa kuwa imani yenu, kwa ajili nyinyi nyote Warumi, kwa kuwa imani yenu.
inahubiriwa katika dunia nzima.
Unasikia Paulo anasema imani yenu nyinyi inahubiriwa katika dunia nzima. Na ndio unaona imani ya Warumi ndio inahubiriwa dunia nzima. Kwa
Na mbona hawaelewani wale wa nini, wa Katoliki na wale wa Jumamosi hawaelewani?
usidanganywe na yeyote. Ukristo bila Katoliki hakuna Ukristo. Wote wametoka kwa Katoliki kwa ajili ya kuona tumbo yao iko na shida, anajitoa kidogo, lakini doctrine ni ile ile tu ya Katoliki. Ingia kwa kanisa yote utasikia wakikuambia hey, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hii ni imani ya Wakatoliki. Watasikia wakisema Yesu ni mwana wa Mungu, hii ni imani ya Katoliki. Utawasikia wakikwambia Yesu ndio Mungu, hii imani yote ya Katoliki.
Ya Yesu si Yesu ni mtu.
Wewe ndio unajua hivyo kwa sababu wewe sasa uko katikati, uko karibu kusilimu, lakini wale wako kwa nini watakwambia Yesu Mungu, wamo na wanazunguka tu humu duniani. So
Labda wasomi wanafuata nini mafunzo ya watu wengine juu.
na ni kweli watu wengi katika Ukristo maskini ya Mungu hawasomi. Unajua wamechukulia wale wachungaji kama ndio representative wa Mungu hapa duniani.
Hawa ni waongo.
So wewe sasa kilichokuzuia ni gani? Una swali nyingine? Usitamke shahada tumalize hiyo story, twende msikitini uanze masomo, ama lete hiyo ya mwisho tuisikie.
Nina swali moja ya mwisho. Nilikusikia siku moja kusema mnaruhusiwa kufuga mbwa
Kufuga umbwa.
kwa ajili ya security na uwindaji.
Ya, hiyo inakubalika. Ni dharura yani.
Uwinde ama?
Kuinda Kuwinda maanake ni kwenda kuwinda mnyama kama swara nini, na umbwa unapoenda kuwinda unasema bismillahi, ukimshika bismillahi, alafu ukimwachilia ndio akienda aking'ata ile mnyama, hata ikifa wewe utakuja tu utachinja utakula, kwa sababu nini? Hata mshare unapopiga mnyama mshare lazima bismillahi Allahu akbar, unaachilia ile mshare, ikigonga ikufe ndio hiyo. So umbwa tumeruhusiwa kwenda kuwinda nayo, kufanya mawindo.
Sawa, wacha nihoji hiyo hoja kwa Quran. Ukisoma sijui Quran 5:3 ama nini, kwamba mumekatazwa kula nini nyamafu,
Nyamafu tumekatazwa.
ndio nyama ya nguruwe and any meat from an animal killed by struggling, si ndio?
Tumekatazwa kabisa. Kabisa. Kabisa tumekatazwa hiyo.
Si yule mnyama mwenye umeenda kumwinda, si kitambo mweke chini utakuwa umemjeruhi kabisa.
Hata akijeruhiwa yule anakubalika.
Aje
Anakubalika kwa sababu kuna hadithi iko sahihi kabisa. Yaani unapoenda kuwinda, hiyo ni sheria ya kuwinda na inaitwaje, kuwinda na umbwa au kuwinda na bunduki au kuwinda na mshare. Hiyo ni sheria zake kando.
oh,
Ni sheria zake hizo. Kwa sababu haiko hapo.
haihusiani na hiyo.
Unapokuwa na mshare, unapovuta ukichapa na mshare, ile mshare inaweza dunga moyo na mnyama akafa. Ukifika pale asa kata roho na kata haraka haraka shingo, lakini
Na ni kwamba wote hata kama watakuwa ni mshale au watakuwa ni umbwa, lazima watapitia pale kwenye kuchinja tu.
kabisa lazima utachinja.
Okay, sawa, chukua swali lingine.
Chukue swali lingine. Sasa hivi wewe kinachozuia utamke shahada bado kuna kitu
Au unaogopa demu?
ama unaogopa nyumbani kufukuzwa ama nini? Unajua hii dunia tunaishi kwa muda mchache. Lau ungeangalia juzi, wewe ulikuwa ukienda shule juzi tu. Saa hii labda wewe ndio unapeleka mtoto wako shule sasa. Miaka ingine inayokuja Mungu akikupa umri, wewe sasa itakuwa unatoka hapo nje na kakiti, unatulia, unaota jua, unarudi kwa nyumba. Maanake binadamu ndio hiyo, na ndio mwisho unaenda hivyo. Ndio tuko hivyo, usidanganywe. Wapo watu waliokuwa wakati wa zama za Kenyatta, wachache sana wamebaki. Na wale wamebaki hata hawawezi toka wakatembea mbali. Yaani ile regime ya Kenyatta huko, wale watu wa hiyo miaka hawako, ni wachache sana wamebaki. Unapata? So dunia ndio hivyo. Baada ya miaka 100 kuna kuja watu wengine. Unaona? So ni wewe unanusuru nafsi yako wakati ukoona uhai na hujui kesho itakuwa namna gani. Lakini hatuwezi kukulazimisha mpaka Mwenyezi Mungu atake ndio unaweza kuwa Muislamu. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Amani ya Mungu iwe juu yako.
Kwema.
Amani ya Mungu iwe juu yako.
Enyewe.
Sio yenyewe. Ukiambiwa amani ya Mungu iwe juu yako, unasema na wewe pia.
Unawe pia.
Yaani na mimi unanitakia amani ya Mungu iwe juu yangu. Lakini ukiuliza mtu habari yako, habari yako ni swali. Labda saa hii mimi nahitaji shilingi 5,000. Naona sasa nikikwambia habari yangu nzuri, wewe utadhani huyu jamaa hali yake ni nzuri, sitampa, na labda ulikuwa na kazawadi unataka kunipa, unaona eh? So ukisikia mtu anakuambia habari yako, unamwambia sio kuzuri, kuna shida, unga sina nyumbani, anakuambia shika unga nenda weka. Lakini ukimwambia habari yako nzuri kabisa, anasema watu wametosheka. Unanipata vizuri eh? Hiyo swali. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuhitaji?
Francis.
Francis. Asante. Barikiwe.
Swali yangu ni moja.
Ngoja kwanza, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Wekelea swali sasa.
Nauliza swali moja hivi. Mtu akifa saa hii anaendanga wapi?
Mtu akifa saa hii.
Huenda wapi?
Mtu akifa ni maswala ambayo yako na urefu mno, kwa sababu mtu akifa inachukuliwa ile roho yake, sawa? Inasafiri na malaika kulingana na venye tumefunzwa katika Uislamu, inasafiri na malaika. Na nipata vizuri eh? Kuna mahali inaenda alafu tena inarudishwa, sawa? Ikirudishwa anaingia sasa katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu hayuko katika ulimwengu wa kimwili. Lakini mpaka wakati anaenda kuzikwa, anaiona mwili yake na watu anaomzika anawasikia, anawaona kila kitu. Na ndio
Hivyo mtu akizikwa huwa anaona watu wenye wanamsika.
kabisa kila mtu anamuona yule anazika pale na anasikia sauti yao na kila kitu. Lakini wewe huwezi muona kwa sababu hiyo ni ulimwengu mwingine. Sasa yeye yuko, hayuko katika ulimwengu ambao sisi tuko. Anaona salama sana, kila kitu anaona, sauti anasikia, mpaka ya watu wakiondoka kutoka kaburini wanamwacha, anaisikia yeye. Sasa akibaki pale, kuna maswali anakuja kuulizwa pale kaburini. Sasa Mungu analeta, kwa sababu ako katika ulimwengu mwingine, ile roho yake inarudi pale pale kaburini katika huo ulimwengu. Kisha Mungu analeta malaika wanakuja kumuuliza, Dini yako ni gani? Mungu wako ni nani? Mtume wako ni nani? Anaulizwa haya maswali, na kuna mkung'uto pale. Kuna mkung'uto, na unakung'utwa, unahisi uchungu kwa sababu Allah ndiye anayejua, kwa sababu sasa umeingia katika marhala nyingine. Maswali matatu unaulizwa na malaika pale kaburini, tena si mchezo. Tena malaika wenye kukuuliza wacheki na wewe, Mungu wako ni nani? Ukishindwa kujibu ni Allah, basi mambo yako yanaanza kuharibika. Mtume wako ni nani? Unajibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe hukuwa katika umati, wewe uko umati Muhammad na ujibu, unapigwa mkongoto na unaulizwa dini yako gani?
Pia.
Si mchezo pale kaburini. Tena wacha hivyo, tena bado kuna adhabu ya kaburi ambayo imekuja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameieleza vizuri adhabu ya kaburi ni watu wanaoenda haja ndogo bila kuchunga mkojo yao. Yaani ile mkojo inakumwagikia mwagukia, wewe uchungi. Yaani lazima uchunge vizuri ile najisi yani uchungi. Hiyo pia kuna adhabu ya kaburi. Na pia adhabu ingine ya kaburi inawapata watu ni wale mtu anachukua maneno hapa anapeleka kwa mwingine. Yaani wale watu wanachonganisha. Yaani mambo yule mtu anapiganisha watu. Hii ni mambo yako pale. Hiyo unapata adhabu kaburini na bado unagoja adhabu siku ya Kiyama. Nyinyi mnaambia mtu ati rest in peace, ana rest in peace wapi?
Huko hakuna peace.
Pale hakuna peace kama wewe hukuwa mcha Mungu. Yale watu wanakuwa wako wacha Mungu, hii makaburi yako itakuwa ni shimo katika mashimo ya peponi au iwe shimo katika mashimo ya motoni.
Hiyo ni bustani miongoni mwa bustani za
Itakuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi ile kaburi yako, au iwe ni shimo katika mashimo ya motoni. Yaani wewe, ima wewe ni mtu wa peponi, basi utakuwa mzuri sana kaburi yako. Lakini ikiwa wewe ni mtu ulikuwa hivi hivi, basi pale pale kuna adhabu kali mno kaburini. Wewe mnasema ati rest in peace. Peace gani pale?
Wanasherehekea matanga na huko makaburi.
Wacha hivyo, hata ukichomwa, ndio watu waliposikia kuna adhabu ya kaburi wakasema ati nikifa nichomwe. Hata ukichomwa ukaisha ukawa jivu, bado Mungu anakufanyia hayo, kwa sababu Mungu ni mjuzi wa wajuzi. Amekutoa katika maji ya mwanamke na maji ya mwanaume na ukawa binadamu. Sasa hiyo kidogo, kitu kidogo hiyo imshinde Mwenyezi Mungu.
Alo, na tukisoma katika nini tunaambiwa mtu asipoabudu akiwa mtu asipotubu akiwa hai, huwezi tubu ukiwa kaburini.
Hakuna kutubu kaburini. Ndio hiyo. Hiyo nayo ni kweli kabisa. Hiyo ni tik kabisa. Wakati roho ikikufika hapa, hakuna tauba inakubalika. Unakubaliwa kutubu wakati uko na uhai, unaongea na nini. Lakini wakati roho imefika hapa inang'olewa na malakul mauti, tauba yako sasa ikubaliki. Imekwisha. Ulipewa chance miaka 20, miaka 50 hujatubu, miaka ngapi hujatubu, ndio hiyo sasa huwezi kubaliwa tauba yako. Hiyo ni ukweli kabisa nayo. Ukifa ndio hivyo. Sasa ni wewe ndio tunakwambia uwe Muislamu mapema kabla hujakufa bila Uislamu ukaenda kupata adhabu. Sema bismi
Shukran, nimejipika.
kabla hujaenda. Sasa ndio unasilimu. Niita Salim, wewe wanakuita nani?
Mi naitwa Albert.
Albert.
Yes.
Albert dini gani hivi?
Mi sina dini.
Yaani wewe sio Mkristo, sio Muislamu.
Yeah.
Asante sana. Sasa kama huna dini tunakupa dini. 5:3 Qur'ani. Tumpe dini tu, ana dini. Najua sasa sisi tumekuja nampa dini asije akafa hivi hivi.
bwana.
Na kabisa.
Karibu bwana.
5:3 leo hii.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Angalia hapa Qur'ani tunakupa dini.
Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu
Tena Mungu anasema amekamilisha dini ya Uislamu. Haiko nusu nusu, hapana, imekamilika.
na kukutimizieni neema yangu
Na Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe
Dini yenu.
dini yetu, hata wewe ukiwako. So tunakukaribisha katika Uislamu. Kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu kuna hatari 3:85 Qur'an. Na hatutaki upate hiyo hasara.
Hasara ni hatari sana.
Sije ukajuta baadaye.
Usije ukajuta huko, lakini hakuna nafasi ya kurudi duniani. Kama ulisikia ile kisa ya wanasema walikuwa wanatoa kisa sijui ya Lazaro na tajiri. Ule tajiri anasema nirudishe tu duniani, akaambiwa hakuna time after time, time yako imekwisha, ndio hivyo. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
basi hiyo dini Mungu hatoikubali.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye akhira atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Hatutaki upate hasara, tunataka uwe Muislamu. Na wewe umesema huna dini. 9:27 Qur'ani.
9.
27 Qur'ani.
Inasema kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe wala awatakao katika wale makafiri maadamu watasilimu watubie.
Asante sana. Mungu ukisilimu anakusamehe. Yaani yale mambo yote uliokuwa umeyafanya kwa sababu uliyafanya katika ujahilia, Mungu anakusamehe. Kwa sababu ulifanya bila kujua. Mungu anakusamehe, unaanza chapter mpya. So karibu katika Uislamu. Na Uislamu hakuna membership card ya 500 ama nini. Kuwa Muislamu ni free. Ni free. Hakuna kitabu ati utaambiwa lazima ifunguliwe kitabu. Kama mtu mwingine mchungaji nisikia akiuliza swali ati wewe unasema ni wa kanisa hii, tithe namba yako ni ngapi? Akasema hajaanza hiyo tithe namba. Unaona, so anapewa mpaka namba. Yaani unakuwa na namba unajua niko na watu 1000, unajua tithe namba yako ni 130. Hakuna vitu kama hiyo katika Uislamu. Kila Uislamu kila kitu iko wazi. So karibu sana.
Nina swali.
Lete sasa hiyo swali.
Tofauti kati ya Uislamu na Ukristo iko wapi sasa?
Tofauti ni kama mbingu na ardhi, kwa sababu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. 3:19 Qur'an.
3:19 kwenye kitabu kisicho na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Asante. 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa tofauti ya Uislamu na Ukristo ni kwamba hakuna kitabu chochote duniani kimeandika Ukristo ni dini, hakuna. Lakini Uislamu unaambiwa bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So Ukristo ni watu tu walikaa labda wakalete mambo yao wakasahau kuandika katika vitabu. Hiyo ndio tofauti. Uislamu ni dini ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. 6:126 Qur'an.
6.
126 Qur'an.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Naam. Aha. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka peke yake. Hakuna dini nyingine dunia, hata ya wale mabudha ama nini, hakuna yoyote asaiweka katika kitabu chake akasema ati hii dini ya fulani ati ndio. Qur'ani peke yake ndio kitabu kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu, kinasema Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Hamna ingine na haijapatikana. Sio karibu katika Uislamu. Ndio tofauti na dini zingine.
Ni bado na nafikiria bado.
Bado unafikiria. Unafikiria nini haswa?
Kwa Uislamu hakunanga sadaka nyinyi.
Manake wa Uislamu kuna sadaka. Katika Uislamu watu wanatoa sadaka mno. Sadaka zinatolewa.
Na yenu inaenda wapi? Kwa Ukristo naona ni pasta anapewa.
Asante. Sadaka ya Waislamu inaenda hapa 9:60 Qur'an. Muonyeshe. Tukitoa kuna mahali inaenda ya Waislamu 9:60 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, sadaka hupewa watu hawa
Angalia vizuri. Sadaka inapewa watu hawa, hapo ndio inaenda sasa.
mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotia nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni.
Asante. Sadaka katika Uislamu inatumika katika hizo njia. Kwanza unawapatia mafukara. Mafukara ni mtu hana mbele wala nyuma, sawa eh? Ndio anapewa, ndio anakuwa first priority. Wa pili anakuwa ni mtu ambaye ni maskini. Maskini leo anaweza pata, kesho akakosa, anapewa sadaka. Watatu ni mtu ambaye ni msafiri, amekatikiwa. Kwa mfano wewe ulikuwa unatoka Mombasa unaenda Eldoret, ukafika hapa Nairobi, ile pesa uliyokuwa umekuja nayo ikakatika, maanake labda imeibiwa ama imeisha kwa njia nyingine, huna tikiti ya kwenda, wewe uko na haki ya kupewa sadaka ndio uweze kufika mahali ulikuwa unaenda. Na ya tatu ni mtu mwenye deni, mtu anadaiwa kila wakati, anadaiwa na hana uwezo wa kulipa, mnatoa sadaka, analipiwa deni ili awache kuwekewa ile uzito. Sio kama kwenu mnapea pasta tu anakula yeye mwenyewe, hakuna. Kwa Uislamu ndio hiyo imewekwa vizuri.
Haya, asante. Tauliza mengine baadaye.
Kabla hujauliza mengine, wachungaji mnawapelekea sadaka wanakula. Hivi Yesu maisha yake yote asaichukua sadaka kwa watu?
Sijaona mahali.
Na wanafunzi wa Yesu waliwahi chukua sadaka kwa watu?
Hapana.
Na hii tabia watu kuchukua sadaka kwa watu walitoa wapi? Kama sio kaukora wa watu wameweka hiyo. Kwa mfano kama sisi saa hii tunachukua sadaka na tumetangaza tunachukua sadaka kwa ajili ya watu waliosilimu angalau wapate rationing ya chakula wakati wa Ramadhani. Watu waliosilimu wako katika fungu ya sadaka kwa sababu ni watu wametoka katika sehemu nyingine, familia zao hawawezi kuwapatia ile rationing ya chakula. Unanipata vizuri? So tunachukua kwa Waislamu, wanatoa sadaka zao, tuwasaidie wale waliosilimu ili wapate rationing kwa hii mwezi wa Ramadhani, kwa sababu watu huwa wanafunga na mtu akifunga anataka kufuturu, na Wakristo wengi utapata kwa nyumba wanapika kuanzia saa 2 au saa 3 ya usiku ndio unapata watu wanapika chakula. Unapata vizuri eh? Na sisi ukifunga tu kukiadhiniwa, unafuturu, una nini, unaenda unakula kidogo, alafu ndio unaenda kuswali tarawih. Unaona? So hawezi gojea hiyo yote. Ndio tunaambia Waislamu wale wana uwezo watoe mali yao tuweze kuwanunulia futari wale watu waliosilimu wamejiunga na Uislamu. Kuna wale watu hawana uwezo, wanaingia katika hiyo fungu kwa sababu wengine hawana uwezo. Unapata vizuri eh? Lakini sio wewe unachukua unampelekea tu mchungaji, shehe, sio vizuri. Maanake unafanya kosa. Yesu anasemaje 18:18 Luka? 18:18 Luka, sikia maneno ya Yesu anasemaje?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Yesu anamwambia huyu, uza ulivyo navyo vyote ukawagawanyie nani?
Maskini.
Mbona Yesu hakumwambia uza ulizonazo zote ulete sadaka kwangu?
Yesu sasa hali sadaka.
Yesu hali sadaka. Mbona wanafunzi wake asingewaambia mwambieni huyu akiuza alete kwenu wanafunzi? Na kama Yesu hali sadaka, Yesu anasema 11:29 kitabu cha Mathayo. Kama Yesu hali sadaka na nyinyi hamfai kula sadaka. 11:29 Mathayo.
Inasema kwenye kuandika, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwa.
Rudia tena.
Rudia.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Take my yoke and learn from me. Yesu anasema jitieni nira yangu na mujifunze
Kutoka kwangu.
kwa sababu Yesu alikuwa ni mwalimu.
Mwalimu.
Sasa kama mwalimu amesema sadaka ipelekewe maskini, inafaa nyinyi muwe mnahubiri pale kanisani, mtu akiwa na sadaka apelekee nani?
Masikini.
Lakini nyinyi mmebadilisha, mnasema ati tunaharibu madhabahu. Sasa mwenye alijenga hiyo madhabahu si atafutiwe nyundo akuja atoe hiyo misumari aharibu yeye mwenyewe? Kwani lazima madhabahu iharibiwe na pesa? 10:7 10:7 baba Mathayo, tumsaidie.
Tumsaidie tu.
10:7. Sikiza wanafunzi nao wanaambiwaje?
17 Mathayo kwenye kuandika, na katika kuenenda kwenu
Wanafunzi wanaelezwa katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi, hubirini mkisema.
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa,
Tena wanaambiwa pozeni wagonjwa, tena mfufue wafu, mtakase wenye ukoma.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Allah, kumbe Yesu naye aliwaambia hawa wanafunzi wake wakienda wakafanya ene service, kwa sababu wamepewa bure, watoe
Watoe bure.
Malizia.
Msichukue dhahabu wala fedha
Sikiza, msije mkachukua dhahabu au
Fedha.
malizia,
wala mpesa wala mapesa.
wala mapesa msichukue. Sasa nyinyi kile mlichofanya mlibadilisha. Nyinyi mkawa mnaifanya hii sasa ni biashara, na ndio unaona kwa mfano hapa tuko, hii ni kanisa, hii ni kanisa iko na bendera, hii ni kanisa ingine iko hapa.
Hii kanisa na ile nyingine iko pale, ni karibu tano ziko hapa. Kwa nini wasingeondoa hii mabati iko katikati, washikanishe yote iwe moja? Basi kama ni neno la Mungu wahubiri tu pamoja, wakienda mbele.
Si kila mtu na dini yake.
Kila mtu na dini yake aje, na wote wanabeba Biblia na wote wanaabudu, wanasema wanamwamini Yesu. Kwani hii kanisa si ni wa Kristo? Na hii ingine wa Kristo, na ile ingine wa Kristo, na wote wanabeba Biblia wanaweka hapa, kutembea na Yesu mimi napenda. Lakini ikifika pale anaingia kwake, alafu ameweka picha yake na ya mke wake. Sasa wewe utawekaje kwa nyumba ya Mungu picha yako na bibi yako shwari?
Si walikosa picha ya Mungu sasa wakaweka.
Sasa walipokosa ya Mungu akaambiwa aweke yao na bibi yake. Na nasikia siku hizi wanataka kuintroduce ya mtoto pia, wanaweka mtoto pale.
Sababu ni mali urithi.
Mali ya urithi. Unaona, hiyo ni mchezo na kuchezea. Unaona msikiti saa hii utapata iko pale Mkuru kwa Ruben, kuna ingine Mkuru kwa Njenga. Sasa ikijaa ndio msikiti inabomolewa, inawekwa iwe kubwa. Kwa sababu sio biashara, na huwezi pata picha ya shekhe na mke wake pale. Hapana. Hapana. Unaona? Lakini wewe unaona unatoka hapa Mkuru kwa Ruben, napatana na wewe ukienda Kawangware, nikikuuliza unasema naenda kanisa yangu. Iko wapi Kawangware? Kwani hizi zingine unapita wanahubiri shetani?
Hapana.
Sasa mi huanga na washangaa kwa sababu nyote Biblia mnabeba moja. Unapatana mmoja akienda hivi, mwingine akienda hivi, na ni Sunday. Ukimuuliza huyu naenda kanisa yangu, huyu naenda kanisa yangu, na wote wanakuambia wanaamini Yesu. Muislamu akisikia ikama imesimama hapo hapo yuko anaingia kwa hiyo msikiti, anaswali, anamaliza, anaondoka, anaenda. Kwa sababu misikiti yote nyumba ya Mwenyezi Mungu. 72:18 Qur'ani. Usije ukastuka bure ukapatwa na pressure. Ndio ukweli ulivyo. Naona atapatwa na pressure.
Bwana, usipate na pressure. Ako jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika misikiti yote ni Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ati ya mtu fulani ama mtu fulani, hapana. Wewe ukifika unaingia. Sawa eh? So karibu kwa msikiti.
Asante.
Karibu kwa Uislamu. Sema bismi ndio unakuwa Muislamu hivyo.
Hiyo ni nini sasa?
Ni kukubali Mungu ni mmoja, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi
Na Yesu mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, Ibrahimu mtume wa Mungu.
Pisimi.
Uko tayari kuwa Muislamu kwa kutaka kwako?
Ya. Ya kutoka kwangu.
Asante, nyanyua kidole ya shahada hivi. Hii ni kidole ya shahada. Sema bismi lahi rahman rahim.
Pisimi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Rahi.
anna Muhammadan rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Maneno machache hayo usakuwa Muislamu. Yaani hayo maneno ndio yanawapeleka watu motoni kwa kutokubali kuyatamka. Na wale walioyatamka na watekeleza amri za Mwenyezi Mungu wanaingia peponi. Hayo maneno machache. Kitu ya kwanza, Uislamu umesimama na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni hiyo shahada umetamka. Sasa inabaki nguzo ya pili ambayo ni sala, na sala lazima uende ufunzwe ndio ujue namna ya kusali. Ya tatu inakuja ni zaka. Ya nne inakuja ni kufunga saumu mwezi wa Ramadhani, ambao ndio huu umebaki siku kadhaa tuingie mwezi wa Ramadhani. Tuko mwezi wa Shaabani, tunaingia Ramadhani. Tunafunga siku 30 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hatufungi kama shakahola, hapana. Ikifika jioni unaenda unafuturu, unapata chakula kidogo, unapata maji na nini, unapata nafuu. Alafu asubuhi kuna suhur, unapata kidogo.
Unapata vizuri eh? Alafu ukiondoka hapo sasa unafunga, hunywi maji, hunywi chai, hunywi chochote mpaka jua lizame.
Na kama una mke ugusi.
Na kama una mke uguzi wakati wa Ramadhani mchana.
Usiku lakini sawa.
Uguzi mchana.
Usiku kwa raha zako.
Usiku kwa raha zako, mchana ndio uguzi. Kwa sababu ukiguza ndio balaa hivyo, hiyo siku lazima ulipe kwa sababu umenini. Napata vizuri eh? Tena tunaambiwa ni siku chache hizo mmeambiwa mfunge. Tena tunafunga kwa ajili ya uchamungu zaidi. So kilichobaki, umesema jina ulikuwa unaitwa nani?
Albert.
Eh?
Albert.
Albert. Asante sana. Mimi pia ukiniona hapa mtu wa kusilimu. Zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Saa hii ndo naitwa Salim Ngugi Wanyoike.
Hata mimi hapa.
Sawa, huyu pia mtu wa kusilimu. Alhamdulillah. Yaani ile unafanya bidii kwa sababu unaposilimu unataka kujua zaidi. Alafu ukijua unasikia uchungu kwa sababu umewaacha watu katika giza, unataka kuja kueleza uzuri ambao umeupata katika Uislamu. Sawa eh? Sasa ungependa jina gani katika Uislamu ili ya kujuana, watu wanajuana. Kuna jina Muhammad, kuna jina Isa, kuna jina Yusuf, kuna jina Zakaria, kuna jina Yahya, kuna jina Ibrahimu, kuna jina Ismail, kuna jina Isaka, kuna jina Adam, unaona, kuna Idris, unaona. Tunakuja sasa huku kwingine unapata kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Bilal, unaona, kuna Omar, kuna Rashid. Rashid maana yake kiongozi, unaona, kuna Omar, unaona. Sasa ungependa jina gani ili ukiitwa tunajua ndugu yetu Muislamu huyo? Alhamdulillah.
Rashid.
Rashid, mashaallah.
Mashaallah.
Rashid. Rashid maana yake kiongozi. So karibu sana katika Uislamu. Pumzika kwa huyu kijana hapa. Ndio tujue akhwali zako na nini. Pumzika kwa huyo kijana hapo. Zungumze kidogo. Tayari kusilimu eh? Limuni ya bure unapigwa sindano 7 ya kutoa hiyo baridi kwa mwili. Lakini hapa ni maneno unakuwa safi. Yesu anasema mmesaa kuwa safi kwa ajili ya ile neno niliyowaambia. Yaani maneno tu mnakuwa safi. Na ndio shahada hiyo. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Brian.
Eh?
Brian.
Brian. Asante sana. Mimi Muislamu hivi, wewe dini gani?
Muislamu.
Wewe Muislamu?
Lakini bado sijasilimu.
Yaani wewe Muislamu bado hujasilimu.
Na Mkristo mpangani.
Oh, unataka kuwa Muislamu?
Bana.
Eh? Unataka kuwa Muislamu eh? Asante sana. Nyanyua kidole hivi. Kidole ya shahada. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Ni maneno machache ukiyazungumza, lakini uzito wake kuliko mbingu saba na ardhi saba ikiwekwa katika mizani. Kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ni uzito kuliko mbingu saba na ardhi saba. Na saa hii tuko katika mwezi wa Shaabani, na ikiingia mwezi wa Shaabani, ikienda kuingia mwezi wa Ramadhani, Ibilisi anafungwa katika mwezi wa Ramadhani. Na ndio unaona watu wengi wanasilimu kwa sababu hawana ile ushawishi ya Ibilisi, wanajiunga katika haki. Na alhamdulillah, we ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akuongoze na akufishe ukiwa Muislamu.
Na kuanzia sasa dhambi zote ambazo ulikuwa umezitenda huko nyuma.
Sasa dhambi zote ulizofanya huko nyuma Mungu amekusamehe kwa sababu ulifanya katika zama za ujahilia. Mungu hawezi kukuuliza katika hiyo, anakuandikia sasa kuanzia leo yale utakayofanya kwa sababu umeingia katika haki. Unaona eh? Sasa ungependa jina gani katika Uislamu? Gani jina ungependa?
Seme Asa, Asa.
Eh? Hassan, mashaallah, kidume.
Mashaallah.
Hassan, mashallah. Karibu sana.
Karibu.
Haya, kaa hapa kwa huyu kijana. Huyu kijana hapa mpate detail hapa na nini, ndio tuende msikitini muweze kuendelea na masomo. Mimi najua leo ni kusilimu. Haya, nani huyo mwingine anataka kusilimu? Ni free kuwa Muislamu, na umeona hakuna mambo ati upigwe mayai saba, sijui upigwe nanasi kwa kichwa. Hiyo zote propaganda.
Porojo hizo.
Hizo zote porojo. Kusilimu ni free. So karibuni. Nani huyo mwingine anataka kusilimu? Kusilimu ni free.
Na tubatizi watu.
Hakuna kubatiza watu.
Watu kwenda kuliwa na mamba huko, labda mambo ya pneumonia.
Ukiweka mtu sahi kwa maji atapata rimunia.
Kuna baridi saa hii bwana.
Sahi kuna kibaridi kimeingia, atapata rimunia aende akapigwa shindano saba, na ni chungu, sio mchezo hizo shindano eh? Salim, sijui wewe anakuitaje?
Titus.
Titus. Titus, wewe Muislamu Mkristo?
Kristo.
Mkristo. Ungependa kuwa Muislamu au una maswali ungependa kuwauliza Waislamu?
Maswali
Maswali. Awekelea maswali tuyasikize.
ya kwanza, mbona nibadilike nikuwe Muislamu nisibaki kuwa Mkristo?
Kwa nini ubadilike uwe Muislamu usibaki kuwa Mkristo? 15:2 Qur'ani. Kwa sababu ya hiyo kwanza 15:2 Qur'ani. Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mara nyingi wale waliokufuru
Wale waliokufuru mara nyingi
watatamani huko motoni
watatamani wakiwa huko motoni.
lau wangalikuwa Waislamu.
So kwanza unakuwa Muislamu ndio usiende motoni. Kwa sababu wale ambao si Waislamu wamekufuru wataenda motoni. Na ukiwa motoni utatamani lau ungelikuwa Muislamu, lakini itakuwa hakuna time after time, au utarudishwa nyuma. So usipokuwa Muislamu utaenda motoni na ni makosa. Na Mungu anasemaje? 2:138.
Na ndio lengo letu la kuja
Na ndio lengo letu la kuja hapa ili tukuokoe wewe na moto wa Jahannam.
tunusuriane.
Tunasaidiana sisi wanadamu. Tumepata jambo nzuri ya Uislamu, tunakuja tunakunusuru, unatoka katika giza unaingia katika nuru. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Semeni nyinyi Waislamu,
138.
Uislamu ni pamba la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Sasa Mungu anakuambia ukuwe na wewe Muislamu ndio usiende motoni. So faida ya kuwa Muislamu usibaki katika Ukristo ni kwamba Mungu kwanza anasemaje? 3:85 Qur'an. Tumpe vitu polepole tu, maziwa tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini sio kwa Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Sasa wewe ukienda kwa Mungu na Ukristo haitakubaliwa na Mungu. Malizia.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ukienda kwa Mungu kama wewe sio Muislamu utakuwa katika wenye hasara, na sio hasara ya kukosa pesa, pana, ni hasara ya kwenda motoni.
Niko na swali.
Leta hiyo swali.
Muhammad alienda mbinguni ama?
Muhammad
Muhammad alienda mbinguni ama?
kwenda mbinguni kufanyaje yani? Sijakuelewa. Hebu kuja swali yako open kabisa. Alienda mbinguni aje?
Nyosha maelezo, nyosha maelezo.
Nyosha maelezo, wala usiwe na tense yoyote.
Nauliza juu Muhammad alikuwa Muislamu, sa alienda mbinguni ama ako wapi sahi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki. Amezikwa Madina. Naona, na wale ni watu wa peponi. Manabii wote ni watu wa peponi. So tukifufuliwa siku ya Kiyama, manabii wanaenda peponi.
Kwa sababu wakati wa ufufuo bado.
Wakati wa ufufuo bado wanaenda peponi. Wote wa manabii wanaenda peponi kwa sababu ni wacha Mungu na walikuwa Waislamu. Ibrahimu alifariki akazikwa, lakini ni Muislamu ndugu yetu Ibrahimu.
Musa
Musa ni Muislamu ndugu yetu. Unaona, Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Yesu Muislamu ndugu yangu bwana.
yule ni shekhe bwana.
Tena shekhe msikitini. Tena hata akirudi anakuwa bado imamu. Una habari? Lete hiyo Qur'ani hapo nimtolee hadithi.
Akirudi na atakuwa kazi, si mchezo.
Yesu akirudi anarudi akiwa Muislamu, tena anakuwa kadhi. Ai. 3:55.
15 hiyo.
Hii 3:55. Yesu akirudi Muislamu ndugu yetu, akiondoka alikuwa Muislamu ndugu yetu.
Hiyo ni kizungu, usikize.
Yesu Muislamu na hakuna mtu anaweza ondoa hiyo, wanajua kabisa. Na hata ndio unaona, sikiza habari kwanza.
The Advent Descent of Isa or Jesus son of Maryam, Narrated Abu Huraira radhiyallahu anhu.
Asante.
Allah's Messenger sallallahu alayhi wa sallam said, by him in whose my hand whose hand my soul is, surely Jesus, the son of Maryam, alayhi salam, will shortly descend amongst you Muslims.
Atateremka miongoni mwetu sisi Waislamu. Yesu mtoto wa Mariamu. Teremka asikie.
And will judge mankind justly by the law of Quran.
Atakuwa ni kadhi. Kadhi atakuwa anatumia Qur'ani. Na ndio unaona hata leo nilikuwa naangalia angalia nikaona kuna jaji mmoja anaitwa sijui Njoki Ndung'u anatoa uamuzi wa mambo ya ndoa. Anasema ndoa iko hivi na hivi, wewe ukioa sijui utafanyiwa hivi na hivi. Anasema except Waislamu wao wanajajiwa na kitabu chao cha Qur'an. Lakini hao wengine wote wako chini ya katiba, mambo ya ndoa na nini. Lakini ikifika kwa Waislamu anasema hiyo iko kwa kitabu yao, kwa sababu ndio wako na mtu anaitwa Chief Kadhi. Wakienda kwa mirathi hawaendi huku, wanakimbia kwanza kwa Chief Kadhi. Chief Kadhi anavuta Qur'ani na hadithi. Qur'ani inasema mirathi irithiwe hivi na hivi na hivi na hivi, inakuwa wazi. Lakini Wakristo dhubutuni, mseme mtahukumu na Biblia.
Subutu.
Thubutu, sijaisikia hata Mkristo mmoja akisema tuhukumu na Biblia. Hamna, wala hatokei. Ama wewe usaisikia Mkristo yote akisema tutakuhukumu na Biblia?
Hapana.
Hakuna, hiyo haiwezekani. Tahukumu namna gani? Wakati Biblia hata mambo ya kuoa imekuwa silent. Yesu mwenyewe hajaoa. Kiingia huko kwingine sheria ya kuoa, Paulo anasema hata ukikaa hivyo iko sawa tu. Maanake Paulo mwenyewe hajaoa lakini ako na mtoto.
Alikuwa senior bachelor.
Paulo ako na mtoto anaitwa Onesimus. Haya, hamna habari. Paulo ana mtoto anaitwa Onesimus, tena anamuita Onesimus mwanangu. Ni hamna habari. Paulo ana vitu
Hata Theofilo ni maana yake
ana mambo mengi sana.
Wapi hapo?
Alete swali lingine wewe. Wacha nisikupeleke huko. Maana sehemu nyingi sana. Leta swali lingine.
Nimemaliza.
Umemaliza. Nini kinachokuzuia ama obstacle gani inakuzuia usiwe Muislamu wakati Uislamu uko wazi kabisa mbele ya macho ya watu? Obstacle gani unaona hii ndio inanizuia nisiwe Muislamu? Obstacle gani?
Je, ni wazazi?
Ni wazazi au ni kashamba au labda ni demu yako ama nini?
Ni demu?
Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Yaani obstacle gani unaona hii ndio inanizuia? Wakati usizuiwe na shamba. Shamba ukifa unazikwa, inakuwa ni 6 by, inakuwa ni by 4 ama inakuwa ni by what?
5 6 5.
Unazikwa pale. Unaona kasehemu kidogo, alafu ikikaakaa watu watakuja watalima watalima watalima, ikija kizazi kingine hata ijulikani walizikwa wapi. Hata ukienda babu ya babu yako alizikwa kwa shamba hiyo yenu, hata ijulikanangi, ilisaulika. Hiyo ndio unaondoka na mwanadamu ameingia duniani mikono mitupu na anaondoka duniani mikono mitupu, isipokuwa yule amepata thawabu, amefanya mambo mazuri, hayo ndio yanaomfuata. Wakati binadamu anakufa, mambo yake yote yanakatika, isipokuwa awe alikuwa ametoa sadaka tujalia, yani ametoa sadaka yenye kuendelea, au kafundisha watu kitu wanaendelea, unaona, au kaenda ka mambo akaacha mtoto mzuri ambaye atakuwa anamkumbuka katika dua.
Ah, mtoto.
akachimba kisima.
Kuna watu hata wakifa watoto wasahau kitambo. Unaona? So mwanadamu ndio hivyo, anakuja akiwa uchi, anaondoka hivyo hivyo akiwa uchi. Hakuna kitu unabeba hapa duniani. Ni venye tu tunakimbizana na mali kila asubuhi tunakimbizana na mali. Ndio, mali sio haramu kuwa na mali. Sawa, kuna watu wana interpret vibaya ati wewe ukiwa na mali ati ni makosa. Uongo. Kuwa na mali haijakatazwa. Mali ni kitu mzuri. Unakuwa na mali ndio unajenga msikiti, unapata thawabu. Unakuwa na mali ndio unachimba kisima, unakuwa na mali ndio unafutulisha watu. Na unapata mithawabu bana.
Kama huna mali
Lakini sio utumie mali kwa njia mbaya, ndio tatizo. Sawa, utumie kwa njia nzuri. So karibu katika Uislamu. Nyanyua kidole kwa kutaka kwako, kwa roho yako, wala mimi sikulazimishi.
Uko tayari?
Kama uko tayari au uko tayari bado Sawa, hakuna
Siko tayari.
Kwa hivyo inshallah wakati ukifika, wakati wote
tatizo. Wewe nenda pumzika, nafasi iko. Wewe ukiwa na wakati wote, wewe njoo nini.
karibu sana.
Mimi wananiita Salim.
Utapendeza sana.
Wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Alan,
Alan. Asante sana. Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Weka swali nilisikie.
Swali yangu ni ningependa uniambie Uislamu ilianza lini na ilianza na nani?
22:78 Qur'an. Uislamu ulianza lini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 22:78. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii mumeitwa jina hilo.
Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia alituita tangu vitabu vya zamani huko na katika hii Qur'an. Lakini Uislamu mahali ulipoanza umeanza na Nabii Adam alayhi salam.
Ni wapi inaonyesha Adamu alikuwa Muislamu?
Qur'ani 2:213.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Hii dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam inaitwaje? Qur'an 3:19.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi na tunaambiwa watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, na dini ya haki ni Uislamu. Hakuna kitabu ingine imesema kuna dini ya haki ya ingine ni Uislamu. Hakuna. 10:19 Qur'an.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sikiza vitu.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Sikiza, watu hawakuwa huko wakati wa Nabii Adam, kwa sababu Adam alizaa watu, walikuja watoto wake wakaitwa ni watu.
ila kundi moja,
Ila walikuwa ni kundi moja.
wote wanafuata dini ya haki.
Wote walikuwa wakifuata dini ya haki. Adam pamoja na watoto wake walikuwa wanafuata dini ya haki ambayo tumeambiwa ni Uislamu.
Sawa, nimeridhika. Okay, swali la pili. Kuna wakati mlifunza watu hapa ya kwamba kuna majini waliosilimu. Hebu nisomee hapa.
Majini wako waliosilimu 72 14 Qur'ani. Majini wako waliosilimu, na kuna majini ambao ni makufar, wamekataa kabisa wakawa makufar. Sikiza habari.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Wamo miongoni mwetu waliosilimu
na wamo miongoni mwetu wanaokegeuka.
na kuna wengine waliokataa, manake wamekufuru. Na hivyo hivyo katika wanadamu kuna wale wamesilimu na kuna wale wamekataa. Grupu mbili.
Okay, hebu nisomee Korani 49:10.
49:10 Qur'an. Waislamu wote ndugu. Ndio hiyo.
Hiyo hiyo Waislamu wote ndugu.
Ndio hiyo.
Inasema Mwenyezi Mungu tukufu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu,
Kwa hakika Waislamu wote mandugu.
Okay, so unamaanisha ya kwamba hao walisilimu, majini hao walisilimu wakawa Waislamu, na vile andiko limesema hapa ya kwamba Waislamu wote ni madugu. So kwa hivyo Waislamu na majini ni mandugu.
Wale waliosilimu ndugu zetu, lakini hatuwaoni.
Kwa hivyo
Unanipata vizuri?
lakini majini ni ndugu zenu.
Wale waliosilimu si ni Waislamu?
na walikuwa wameumbwa kwa lengo la kumwabudu Mungu.
Si ni Waislamu, lakini hatuwaoni, hatufanyi biashara nao. Wao wako ulimwengu wao, lakini ndugu zetu.
Ole wenu.
Kuna ulimwengu wa majini na kuna ulimwengu wetu.
Kwa hivyo sasa wewe ni ndugu ya sheria, ni ndugu pamoja na jini.
Wale wazuri, wale waliosilimu, sio wale ambao wanasema Yesu mwana wa Mungu. Wale wanaosema Yesu mwana wa Mungu, Wakristo wenzako. Maanake kunao wanaosema Yesu mwana wa Mungu ambao ni Wakristo wenzako.
Sisi na majini hatuna, Wakristo hawana uhusiano wowote na majini.
Yesu alikuwa anapiga na wao.
Watakuwaje hawana uhusiano na majini wakati Yesu anapochagua wanafunzi wake alichagua shetani akiwa mmoja wao?
Ndugu yangu, acha nikuambie, hilo andiko unalichukulia tu kijuujuu.
Sasa lichukulie kichini chini wewe.
Hebu wewe chukulia chini chini ndio tulielewe.
Unalichukulia kijuujuu.
Hebu chukulia chini chini tulielewe.
Wakati unasema ya kwamba Yesu alichagua shetani.
Sio mimi, ni yeye anasema.
Andiko ni yeye anasema ya kwamba ni shetani aliingia Kwa hiyo jamaa ndio akamuita shetani. Si eti ya kwamba shetani. Hebu soma.
6:70.
6:70 nasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Teremka.
Alimnena Yuda mwana wa Simon Iskarioti,
Tulia.
Endelea.
maana huyo ndiye atakayemsaliti.
Tulia. Yesu anasema sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni nini?
Hapo mwisho amesema aje? Hapo mwisho amesema aje?
Hiyo mwisho takuja, sina tatizo.
Mwalimu ana haja na hapa.
Amesema nimewachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni nani?
Ni shetani.
So akiwachagua 12, mmoja wao alikuwa ni nani?
Ndugu yangu, acha kuchanganya neno. Soma hilo neno umemalizia ya mwisho.
Kwani rudia hiyo andiko.
Yesu akawajibu,
Angalia, ilifanyiwa ukarabati hapo chini, lakini haingiani kwa sababu maneno ya Yesu itakuwa labda ya uongo, kwa sababu maneno yake iko very clear.
Ya Yesu iko uongo.
Anasemaje? Hebu sikia.
je, sikuwachagua ninyi thenashara
Je, sikuwachagua nyinyi 12?
na mmoja wenu ni shetani?
Yesu hajasema mmoja wenu ataingiwa na shetani, anasema mmoja wenu tayari ni shetani.
Endelea, endelea.
Hajasema ataingiwa. Endelea.
Inaendelea kusema alimnena Yuda mwana wa Simon Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmoja wale thenashara.
Sasa mwandishi, tulia, anasema alimnena nani?
Sikia vile amemalizia kusema, alijua ya kwamba Yuda atakuja kumsaliti. Alimnena Yuda, si shetani.
Asante.
Aliongea shetani mwenye alikuwa ndani ya Yuda. So si shetani alikuwa pale.
Asante, ngoja kwanza ndio tuelewe. Yuda akichaguliwa alikuwa ni shetani ama alikuja kuingiwa na shetani baadaye?
Aliingiwa na shetani.
Asante. So katika wale 12 Yesu anasema mmoja wao alikuwa ni nani?
Shetani, lakini ananenea Yuda, ananena Yuda.
Mbona hii Biblia iko wazi?
Ananena Yuda.
13.
16:23, tujue huyo shetani alikuwa nani? Hakuwa Yuda. Sikia shetani alikuwa nani?
Sikiliza vizuri. 13:26 ya Yohana Mtakatifu.
16:23, 16:23. Wewe uko 13. Mimi nataka 16:23.
16.
23. Ndio hiyo 16:23 Mathayo.
Twende
Ndio nataka hiyo Mathayo 16:23. Unampitisha mapito hajaiona.
mapia
Tumfunze pole pole.
Ai, hakuna kitu hapo ndugu yangu.
16:23 pole pole. Na ujue tuko kwa majini tunarudi, upate kuna majini wanakubali Yesu mwana wa Mungu.
16.
Na wewe uniambie kila mtu anayekubali Yesu mwana wa Mungu kama ndugu yako ama ni adui yako. Takuja tu. Usiwe na wasiwasi.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi.
23 ndio nataka.
23, niende 23 kabisa.
23 moja kwa moja.
Na inasema akageuka
Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu wewe Petro.
akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Kumbe Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu wewe Petro ni nani?
Okay, amemwambia ni shetani.
Sasa nipatie andiko yoyote Petro aliingiwa na shetani. Mimi niko na andiko Yuda aliingiwa na shetani, kwa sababu Yuda hakuwa shetani. So ile 6:70 naona inamlenga Petro, kwa sababu hakuna andiko inasema Petro aliingiwa na shetani, na Yesu alimwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, na hakuna mahali Yesu alisema Petro si shetani.
Hakuna.
Lakini amemwambia nenda nyuma yangu wewe Petro ni shetani. Na kumbuka Yesu anasema niliwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu katika nyinyi ni shetani.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na uhusiano na shetani.
Kabisa, una habari? Si alichagua? Hata Paulo, wacha Yesu, hata Paulo alipokuja, Paulo hakufanya kazi bila shetani. Shetani ndio alisaidia Paulo kazi zake. Biblia wewe hujaielewa. 1:20 Timotheo, Paulo hajafanya kazi bila kusaidiana na shetani. Wewe una habari wewe? Na ndio unaona kila Sunday mnasema pepo toka, pepo toka, hatoki kwa sababu ako nyumbani kwake.
Wewe unamtoa wapi bwana?
Wewe unamtoa wapi?
Okay. Allah.
1:20 kwanza.
1:20 nasema kwenye kuandika, katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Katika hao Paulo anasema katika hao nina wanafunzi wawili, Himenayo na Iskanda.
ambao nimempa shetani watu hao
Sikiza, Paulo anasema anafanya kazi na shetani. Anasema watu hawa nimempa shetani.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ala, Paulo anasema shetani ni mwalimu wenu.
Tena anawafunza nyie msimtukane Mungu. Rudia asikie, sio mimi nimeandika, rudia.
Na katika hao na katika hao
Na katika hao ni 1:20 Timotheo, uandike kwa karatasi uende kuisoma. Hebu iandike vizuri. 1:20 Timotheo. Andike. Timotheo wa kwanza 1:20. Ufanye research. Paulo, rudia asikie.
katika hao
Paulo anasema katika hao
wamo Himenayo na Iskanda,
kuna mtu anaitwa Himenayo na Iskanda.
ambao
Sikiza, ambao kwa sababu ni wawili hawa ambao,
nimempa shetani watu hao
sikiza, nimempa shetani watu hao ili wafanyiwe.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Kumbe Paulo anatuambia katika Biblia Ibilisi ni mwalimu. Na Paulo hakufanya kazi bila shetani. Kwa nini? Alijaribu hata kutembea akakatazwa na shetani. Wathesalonike
2:18.
2:18. Tumsaidie tu. Paulo hawezi kutembea mpaka apate ruhusa kwa shetani. Anasemaje?
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo angalia hapa, sio mimi nimeandika. Oh, kumbe unaijua.
Najua hiyo andiko.
Waijua. Arudia vizuri asikie.
Walimzuia,
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza
Mara ya kwanza nilitaka kuja kwenu mimi Paulo, na mara ya pili nilitaka kuja kwenu nyinyi wanadamu.
na mara ya pili na shetani akatuzuia.
Shetani alifanyaje?
Akawazuia.
Sasa shetani alikuwa na mamlaka gani ya kuzuia mtumishi wa Mungu?
Ndio nimekuelezea hivi mambo ya Paulo na shetani na Juda na shetani, vile mnaisoma kijuujuu, so hata nikiwaelezea hamwezi mkaielewa.
Unajuaje? Usituhukumu kabla ya kutufundisha.
Si wahukumu.
Hebu tufundishe hivi. Paulo alipokuwa anachukua watu, wacha kwanza hii Paulo anazuiwa na shetani. Hebu tueleze anazuiwa namna gani? Kwani shetani ana nguvu kuliko Mungu aliyemtuma Paulo? Hebu tueleze.
Hebu nikuelezee hivi. Wewe wakati unaona mambo yako hayaendi vile unataka kufanya. For example, ulikuwa unasema uko Isiolo na jambo lolote lifanyike kule, utasema ni Mungu amefanya amezuia ama ni shetani?
Sisi tunasema ni Mwenyezi Mungu.
Okay, basi Paulo,
Tulia, ndio nakujibu. Mimi nasema ni Mwenyezi Mungu, siwezi kusema ni shetani, kwa sababu mimi namwabudu Mwenyezi Mungu. So jambo langu lisipoenda vizuri ni Allah ndiye amekadiria. Sisi tuna kitu kadala Allah, Allah ndiye amekadiria sisi Waislamu. Sasa wewe niambie hii ya Paulo ambaye wewe umetuambia yeye ni mtumishi wa Mungu, anasema alijaribu kuja kwao mara ya kwanza, akajaribu mara ya pili, lakini shetani akamzuia.
basi
Swali nataka unieleze, hivi ule aliyemtuma Paulo ni Mungu au ni shetani? Na kama ni Mungu, mbona Paulo anazuiwa na shetani na anamtii shetani? Alafu ndio tuje Timotheo unifunze pia.
wakati Adamu na Hawa pale shambani walifanya nini ili zile njia ambazo walikuwa wameambiwa na Mungu wasifanye? Ni nani aliwazuia? Ni nani aliwawekea mtego?
Adam na Hawa hawajawekewa mtego na yoyote. Adam na Hawa walitelezeshwa na Ibilisi, waliteleza, sawa, na wakatubu kwa Mungu. Ya, sio ati yeye aliwazuia wasifanye hivi ama hivi, aliwatelezesha. Sasa mimi siko kwa Adam na Hawa. Huyu Paulo sio the same, sio the same, kwa sababu Paulo anachukua watu anawapeleka kwa shetani ili shetani afundishe hao watu wasimtukane Mungu. Hiyo tena tunakuja ya shetani kuwa mwalimu. Nataka utufunze hii ya Wathesalonike, kwa nini Paulo alizuiwa na shetani kwenda?
The same vile Paulo alizuiwa, the same na vile Adamu pale shambani walivyozuiwa.
Adamu hajazuiwa na yeyote.
Umesema Ibilisi pia Paulo
Ule Adamu habari yake tofauti, alitelezeshwa, aliteleza.
Na akatubia.
Hakuzuiwa Adamu na yeyote. Adamu alikuwa anapiga, si Adamu ni Hawa.
Aliyekoseswa sio Adam.
Adam tena alikuwa anapiga raundi kila mahali anataka, yeye hajazuiwa. Paulo anasema nimezuiwa mara ya kwanza, nikazuiwa mara ya pili, lakini nilikuwa nataka kuja kwenu. So yeye akizuiwa anatii. Sasa mbona anatii shetani?
ndio nimekuambia.
Sasa kama injili ya Paulo haiwezi eleweka na binadamu, haifai basi kuwekwa kwa wanadamu, kwa sababu kitu ambacho hakieleweki na wanadamu hakifai kufunzwa wanadamu. Sisi tunataka kitu ambayo inafaa kufunzwa watu, hata watoto wadogo waelewe.
Ndio nakuambia hivi. Ndio nakuambia hivi, mambo ya Paulo na shetani, vile anapotajwa shetani pale mambo ya Paulo na huyu Yuda, Wakati Yesu anamwambia rudi nyuma shetani. Haya mambo yanahitaji siri za Mungu, si
Uko na hiyo siri wewe?
siri za Mungu zimefunuliwa Wakristo peke yake.
Asante, si uko na hiyo siri?
Tupe hiyo siri.
Si tufundishe? Kwani mbona mnaficha kama mko nayo?
Sasa kama ndio nakwambia, ukitaka kufundishwa utakuja ufundishwe, lakini si saa hii, kwa sababu nikikufundisha huwezi ukaelewa.
Oh! Oh, asante. Mbona unanihukumu siwezi nikaelewa? Sijaiona nimepeleka mtoto shule ati mwalimu akamwambia huyu mtoto sitamfundisha hawezi elewa. Hapana, mwalimu anamfunza mtoto siku ya kwanza, ya pili mpaka anaelewa. Mimi nataka unifunze wewe, unaniambia mambo ya Paulo hauwezi elewa.
So
So tutangazie watu kuwa katika Biblia mambo ya Paulo huwezi elewa.
mambo ya Paulo si huwezi ukayaelewa kwa kukula ugali na omena bwana.
So
Kwa hivyo watu
Ni mambo yako ndani ndani uyaelewe.
oh,
waanze kula wali.
Kaa chini ufunzwe, si ya
asante, asante, hakuna shida.
Anza kula
kuchukulia hivi.
Mimi nimekuelewa vizuri. Anasema watu wanaokula ugali na omena hawawezi kuelewa mambo ya Paulo,
No, nimesema hekima ya kawaida. Nimesema hekima ya kawaida.
ama anatuelezaje?
Hekima ya kawaida. Wacha kuchukulia mfano.
Si wewe uko na hekima ya juu, si utufunze?
Sasa si unaona sasa vile nimetumia mfano ugali na omena, ukasoma mambo ya Paulo.
Ndio tunakulanga hapa, ndio tunakulanga.
So mambo ya Paulo huwezi sema ya kwamba eti unachukua Biblia uyatafute mambo ya Paulo.
tufundishe hiyo siri, tufundishe hiyo siri.
Asante, hakuna shida kwa ajili ya muda.
Twende kwa swali lingine.
Kabla ya kwenda kwa swali lingine, unatulifaa tuende kwa nani ili atufunze mambo ya Paulo, kwa sababu tunataka hiyo siri mnaficha.
Hiyo siri hiyo umesema.
Roho wa Mungu akiwaingia, mambo ya Paulo mtayaona wazi wazi.
Wewe uko na roho ya Mungu wewe? Uko na roho ya Mungu? Oh, ndio tunasumbuana. 9:7 Hosea. Kumbe ana roho ya Mungu. Ndio tunasumbuana, ndio makosa. Kumbe sikuwa nadhani ana roho ya Mungu, ndio makosa, ndio tunasumbuana. So huyu ni mtu mwenye roho. 9:7 Hosea, alafu uulize swali lingine.
9.
7 Hosea.
Siku za kupatilizwa zimekuja.
Ehe.
Siku za kulipa zimefika.
Ehe.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu. Huyo mtu mwenye roho
Huyo mtu mwenye roho kama kaketu yeye amesema yeye ako na roho, sisi hatuna.
ana wazimu.
Ala, kumbe ndio tatizo. Unajua hii watu wanakujanga anakuambia oh baba kurinai, naenda kwa roho mimi.
Rabasaika
Rabasaika kita kenta vila keria.
Sawa sawa, haina shida.
Yote hakuna. Haya, leta.
Nikuulize, hili andiko unapolisoma wewe liliandikwa lini na liliandikiwa nani? Hapo ndipo nyinyi Waislamu mnakosea. Hili andiko liliandikiwa nani na linahusu nani?
Asante sana.
Niambie, nielekee linahusu nani?
Ni swali nzuri sana umeniuliza. Mimi ninavyojua hii Qur'ani ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Qur'ani imeandikiwa watu wote wasome.
Yaani hii andiko.
Tulia. Sasa hii Biblia nilivyokuwa nadhania, nilidhania ikuwa imeandikiwa watu wote, lakini wewe inaonekana kuwa hii Biblia sio ya watu wote, kwa sababu unaniambia hii andiko pia ihusu watu, inafaa kutolewa kwa Biblia kwa sababu iwahusu wa Kenya.
ina sifa.
Ndugu yangu, acha nikuambie kitu moja. Hii Biblia imeandikwa kwa vitu tatu. Kitu ya kwanza, unaposoma andiko ujue linaandikiwa nani na liliandikwa wakati gani. Wewe wakati unasema mnatoa viatu, mnaingia kule msikitini, mnasema ya kwamba Musa aliambiwa atoa viatu. Huyo ni Musa aliambiwa. Wewe Kamau, haikuhusu wewe.
Inanihusu hivi.
Haikuhusu.
Asanti.
Haikuhusu.
Tulia. Swali nzuri sana amesema, lete Qur'ani ujue inanihusu.
Haikuhusu kabisa.
Si umesema hivyo? Umesema hii iliandikiwa 20:12. Wacha nikupeleke pole pole uone mahali mimi inanihusu. Ewe, Qur'ani kutoa kiatu inanihusu mimi. Kwa nini? 20:12 sikia.
Ako jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Bila shaka. Aha. Hey. Asanti, tulia. Huyu ambaye anaambiwa avue viatu ndani ya Qur'ani ni Musa, na Musa alikuwa ni Myahudi. Sawa eh? 2:45 Qur'ani.
Wewe ni Myahudi.
Tulia. Ndio nakupa kama mimi Myahudi.
Wewe ni Myahudi na uko hapa Kenya.
2:45 piga fanusi yake. Tulia nikupe. Bwana uko na usikonde. Ndio umefika. Kwa nini nafuata na mimi sio Myahudi? 2:45 piga fanusi yake. Usiwe na wasiwasi, tunampa pole pole.
Ayasema, ingawa maneno haya waambiwa Mayahudi,
Ingawa maneno hayo wanaambiwa Mayahudi akiwemo Musa watoe viatu.
lakini yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'an tukufu.
Unasikia? So habari ikiambiwa nabii haimuhusu nabii peke yake, inawahusu watu wote.
Watu wote.
Maiki imeanza kufanya, hata wewe toa viatu. Unaona unaelewa. Mzuri. Hii inawahusu watu wote.
Haiwahusu.
Na ndio unaona nabii alikuwa akipatiwa amri, lakini haimuhusu yeye peke yake, inawahusu watu wote. Lete swali lingine.
Ule anakuwa ni kioo, ni reflector.
Ule ni kioo.
Mnaangalia tu mnafuata.
Ngoja kwanza na
Nimeshangaa kwamba Waislamu ni madugu za shetani.
sio shetani, sio shetani.
Twende kwa swali.
Na Marko tunaambiwa pia mapepo wachafu walipomwona Yesu alimuita mwana wa Mungu, na Wakristo anamuita Yesu mwana wa Mungu. Mapepo na ya Wakristo pia itakuwa imani yao moja, kwa sababu wote wanaitana hivyo.
Yesu alikuwa anaenda anapiga mnadi stone wa.
Hiyo itakuja. Lete hiyo swali lingine.
Okay, nilisoma mahali kwa Quran.
Ulisoma mahali kwa Qur'an?
Si mlinipea jana.
Tulikupatia tena free, sio na wasiwasi.
Naweza uliza swali?
Kuna mtu anauliza, kuna nidhamu tafadhali. Uliza. Nasikia kuna mwingine anataka kuuliza swali lakini hawezi uliza huyu kabla hajamaliza. Hata huyu naona amehama usabato ameingia reformist. Asante sana. Haya,
Okay. Ukisoma Quran 980
Qur'ani 9:80 kuhusu wanafiki.
Kuhusu wanafiki.
Kabla hata haja nini tushajua habari ya nini 9:80 Qur'ani.
Wanafiki hiyo. Mambo ya wanafiki, wanafiki. Awe mtume, waombe msamaha hao wanafiki
Sikiza, ewe mtume, waombee msamaha hao wanafiki
au usiwaombee, yote sawa sawa.
au usiwaombee, yote ni sawa.
Hakika ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe.
Kabisa. Na hiyo ni haki kabisa. Wanafiki hata ukiwaombea namna gani hakuna msamaha, mpaka mtu ajibadilishe mwenyewe.
Wanafiki ni watu viumbe hatari
basi
Tena wanafiki ni wabaya kuliko makafiri, na wanafiki katika moto wa jehanamu watakuwa chini ya makafiri, kwa sababu mnafiki ni mtu muovu zaidi.
kuliko makafiri, ni wabaya mno.
yenye mlinipatia haijaandikwa hivyo.
Imeandikwaje? Na ungekuja nayo, mbona usingekuja tu nayo? Si nilikupa, njoo nayo kesho.
Kwa sababu imeandikwa Muhammad hata awaombee hakuna Mungu hata wasikia.
Si ndio wanafiki hao?
Ndio wanafiki wanaowekwa hapo. Enda kuja nayo.
Ndio mtume anaambiwa
Mtume anaambiwa ukiwaombea hao wanafiki au usiwaombee, hao hawasamehewi, kwa sababu wanafiki isakatwa kauli yao ni watu wa motoni mpaka wajibadilishe wakiwa hai. Munafiki ni mbaya kuliko kafiri. Unaambiwa munafiki atakuwa chini ya moto wa jahannam, daraja ya chini motoni.
daraja ya chini kabisa.
Sawa.
Kwa sababu mnafiki ni mtu anakuambia yeye yuko hapa hayuko, akiahidi hatimizi.
Okay, umesema Muhammad bado haja siku ya kufufuka kwake hakujafika. Hebu tusomee Korani 10:102.
Qur'ani 10:102 Surati Yunus. Habari za nini hiyo?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizofika watu waliopita kabla yao. Sema basi ngojeni pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea. Kisha tukawaokoa mitume wetu na wale walioamini.
Acha tujibu kesho basi.
Tatizo liko wapi? Oh, kesho. Alafu njoo na hiyo Qur'ani ukinini unaitoa pia, usione kama kuna tatizo yoyote ndio usilimu. Lakini mimi kanzu yako nimeona saizi yako na naona roho yako ni safi. Mwili ndio Mkristo lakini roho Muislamu.
Roho ni Muislamu.
So karibu sana katika Uislamu na tunakupenda kwa ajili ya Allah. Sawa? Karibu sana. Hapa ni kujifunza na nimekupenda sana. Na huyu kaka pia rafiki yangu huyu, kanzu yake mimi naleta huyu. Manake mimi naona roho yake pia nzuri kuwa Muislamu. Karibu sana. Huyu tu ndio naona anabaki, wacha abaki kwa Paulo huyu. Haya, kesho mapema mlete maswali. Time imeisha.